Kubwa, ni majina makubwa, ni majiant kwa Afrika. Unaiona nafasi ya timu yetu ya taifa kufanya vizuri katika grupu hili?
Okay, sawa. Kundi F ambalo litafanyika mechi zake kwenye mji wa pwani ya bahari ya Atlantic, mji ulio pwani ya bahari ya Atlantic, mji unaitwa San Pedro, kule Ivory Coast. Watacheza mechi mbili pale San Pedro. Mechi ya kwanza dhidi ya Morocco Januari 17. Alafu Januari 21 watacheza pale pale San Pedro na Zambia. Alafu baadaye wataenda Korogo kucheza na DR Congo, mechi yao ya mwisho. Sio kundi jepesi hata kidogo. Sio kundi jepesi hata kidogo, hata kidogo. Hasa hizi mechi mbili za awali. Okay, namaliza na DR Congo na Zambia. Sio mechi, yani AFCON ni AFCON. Kumbuka AFCON ndio World Cup yetu Afrika.
Hakika.
Ya, mechi zitakuwa ngumu, lazima tujiandae vya kutosha, lakini tusikate tamaa. Tusijikatie tamaa.
Tamaa.
Sawa, sababu tulipambana na Morocco hapa nyumbani wakatufunga bao 2. Tumeona ni watu wa namna gani. Lazima twende tukaze mkwiji kweli kweli, twende tukapambane nao. Lakini AFCON ni AFCON. Bahati nzuri kuna uwezekano kwenye kundi likafuzu timu tatu, kwa sababu yapo makundi sita. Umeelewa? Kwa maana wawili wawili wanakuwa 12.
Ndio.
Wanatafuta wengine wanne wenye matokeo bora.
Best losers ya.
Best losers. Kwa hiyo ukikosa hizi nafasi mbili, jitahidi upate matokeo mazuri wakati best loser wako uweze kuingia kwenye ile best loser. Sio nyepesi hata kidogo. Mechi ya kwanza na Morocco sio nyepesi hata kidogo. Mechi yetu nyepesi kwangu mimi naiona dhidi ya Chipolopolo.
Zambia.
Angalau kwangu mimi.
Zambia ya kina Patson Daka ile.
Yes. Ya kina Patson Daka, yes, ya kina Clatous Chama ambaye Chama saizi hayupo kwenye first 11.
Kina Chama.
Of course wanaweza kumchezesha kwenye mechi yetu kwa sababu ya anaijua soka Tanzania. Wanaweza kumpa nafasi hiyo naye akaoneshana. Of course nataka kuzungumza na mwenyewe na Chama, anatamani sana kucheza zaidi ya Tanzania. Kumbuka nao pia tupo nao kwenye kundi moja kufuzu kwenye World Cup.
Ndio.
Tupo nao kwenye kundi moja. Kwa hiyo uliposema kwamba Morocco wanatufuatafuata, hata Zambia nao wanatufuatafuata sana.
Anatufuata
Kwa hiyo very interesting. Ni mashindano makubwa, mashindano ambayo kila mtu anatamani anataka kuyaona, lakini kundi letu sio jepesi hata kidogo. Lazima tupambane ili kuweza kuona. Tusiende kujifunza. Bahati mbaya tumefuzu AFCON mara tatu.
Tatu.
Mara mbili hatujatoka kwenye hatua makundi. Tumekwenda CHAN mara mbili, tumeishia hatua makundi. Hiyo AFCON kina dada wameenda wameishia hatua makundi. Kwa wakati sasa umefika wa kutoka kwenye hatua makundi kwenda mbele zaidi.
Sawa, kabla hatujaagana na Blaza Evans Muhando, kuna swali hapa nimetumiwa, naambiwa kuna mtazamaji wetu anasema muulize Blaza Evans. Tumemtaja Chama hapo kwenye kikosi cha Chipolopolo. Anasema Chama ni namba 10 ya kisasa au ya kizamani?
Unajua tofauti ni moja. Kwa mfano mimi sijui namba hizi kwenye mpira. Yaani mpira wa kisasa hauhitaji namba. Ile sijui namba 7, namba 10, namba ngapi.
Ila timiza majukumu yako.
Hapana. Yaani ni mfumo. Ni mfumo. Kwa mfano kwa miaka kama miwili mitatu saizi, mfumo wa kutumia walinzi watatu na washambuliaji wengi umekuwa ukichukua nafasi kubwa sana, au wa kutumia walinzi wanne na viungo wengi na mshambuliaji mmoja. Kwa mfano, angalia ligi kuu Tanzania bara. Sawa? 90% ya timu za ligi kuu Tanzania bara zinatumia mshambuliaji mmoja tu wa katikati. Sawa? Kwa mfano ma Giant, Simba, Yanga, Azam. Ukienda Yanga atasimama kama sio Mzize au atasimama Musonda.
Musonda.
Wanapishana. Sawa? Ukienda Simba, sawa.
Simba.
Sasa utamkuta Baleke.
Baleke yuko juu peke yake kule.
Juu peke yake.
Ndio.
Ukienda Azam utamkuta Prince Dube yuko peke yake.
Azam. Prince Dube.
Hayo namba 10 inatoka wapi?
Sawa.
Sababu hiyo namba 10 ni kwamba kusema kwamba upo nyuma ya mshambuliaji.
Ya striker.
Lakini nyuma mshambuliaji unakuta kuna viungo wengi. Yaani kiungo zaidi ya mmoja, wawili, watatu. Huyo namba 10 anatoka wapi? Kwa mfano Yanga, utakuta pale mbele anacheza Mzize, alafu kuna Max Nzengeli, kuna Pacome Zouzoua, alafu kuna mtu anaitwa Aziz Ki. Hao wote hawatulii, hao watatu. Yaani Pacome Zouzoua, Aziz Ki na Max Nzengeli wanapishana hapo kwenye nafasi yao. Sasa hiyo namba 10 inatoka wapi?
Haiwezi kutoka popote.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwangu mimi nafuatilia sana mpira wa kisasa. Sioni hiyo namba 10 wanaoiona. Kwa mfano ukiangalia saizi hata hao walinzi wa pembeni wamegeuka kuwa viungo. Angalia mechi iliyopita ya Yanga na Yanga na Al Ahly, sawa. Gamondi alienda na walinzi watatu wa katikati.
Hakika.
Kwa hiyo mpira wa namba unaocheza hauruhusu kucheza walinzi watatu wa katikati. Wanacheza walinzi wangapi?
Wawili.
Wawili. Lakini siku ile walinzi wangapi? Watatu. Kwa maana alienda Dickson Job, alienda na Baka, akaenda na Mwamnyeto, walinzi watatu.
Na Baka
Alafu akawa na mafulbeki wawili ambao kulikuwa na Lomalisa ambaye aliumia, akaingia Dickson, akaingia Kibabage, alafu na Yao Yao.
Lomalisa aliumia. Ndio.
Lakini wale kwenye mfumo hawahesabiki kama ni walinzi, wanahesabika kama ni yes, wing back, washambuliaji.
Ni ma midfield wanaotokea kati.
Sawa. Sasa ndio hicho, hiyo namba 10 namba ngapi inakujaje? Au kwa mfano ukisema namba 4 namba 5, je, Dickson Job na Lomalisa, Dickson Job, Mwamnyeto na Baka, yupi utamweka namba 4 namba 5, mwingine anatoka wapi?
Sawa.
Kwa hivyo
Brother Evans, kama una chochote cha kumalizia kabla hatujaagana.
Of course nawatakia watazamaji wa TBC2 kila laheri, waendelee kuenjoy. Vijana mnawapa vitu vya kutosha, na I wish you all the best vijana, muandalie watazamaji vitu vizuri. Unajua watazamaji ni watu wenye kupenda vitu vitamu vitamu. Kwa hiyo mjitahidi kuwapa vitu vitamu vitamu. Of course mimi sina wasiwasi na nyinyi, najua mnafanya kazi nzuri chini ya Mwasu. Kila laheri.
Sawa, Blaza anatuambia sisi watazamaji tuwape vitu vitamu. Nafikiri tangu
Lakini pia msiwe na vipindi vya soka, muone vipindi vya michezo.
Vya michezo. Asante sana.
Yes, kwa maana michezo tofauti tofauti.
Sawa.
Asante sana.
Aya, asante sana bwana, tumemalizana na Mezani Kimichezo. Leo Mezani Kimichezo tulikuwa tumebarikiwa na brother mkubwa kabisa ambaye anafanya vizuri kwenye uandishi wa habari za michezo pamoja na utangazaji, Evans Muhando. Tukapate mapumziko mafupi, tutarejea na Viwanjani Ndani. Shukrani sana. Baada ya kumalizana na brother Evans Muhando kwenye Mezani Kimichezo, sasa tumerejea kwenye utaratibu wetu wa kawaida, na sasa tukaungane na ndugu yangu wa siku zote, mtaalamu wa kupiga pasi mali, anaipiga pasi inaenda inaitika vizuri kabisa. Kibabu, inakoje?
Salama kabisa ndugu yangu.
Tuko vizuri?
Tuko vyede.
Tuko vizuri kabisa.
Tuko vizuri.
Kwa mara ya kwanza Kibabu, tunafanya kipindi tukiwa tumesimama. Ipi feeling yako?
Unajisikia vizuri kwa sababu sisi watu wa michezo bwana.
Au na kiatu kinaonekana leo kidogo?
Kaka sasa unazungumzia viatu, mimi nazungumzia ufiti eh. Vipi bwana?
Sawa bwana, karibuni sana na tumerejea na ndugu yangu Kibabu cha michezo. Twende tukayachimbe yale ya kimichezo ambayo yametamalaki ndani ya mipaka ya Tanzania, na bila kupoteza muda, bila kupoteza wasaa, muda ni mali kweli kweli. Kibabu, tunaanza na hili hapa. Ni kilomita takriban 6,625 kutoka hapa Dar es Salaam mpaka katika mji wa Kumasi unaopatikana nchini Ghana, sehemu ambapo Yanga, Dar es Salaam Young Africans, ataenda kucheza mchezo wake wa mzunguko wa tatu dhidi ya timu ya Medeama Sport Club katika dimba la Baba Yara Stadium.
Kabisa.
Uwanja mmoja mkubwa sana, uwanja wenye historia kubwa sana, uwanja wenye jina la mtu maarufu kwelikweli kule nchini Ghana. Yanga anaenda kutupa karata yake ya tatu katika mzunguko wake wa tatu dhidi ya Medeama. Yanga anaingia katika mchezo huu akiwa ni wa mwisho kunako group lake, group D pale. Niambie Kibabu, Yanga wanatakiwa kufanya nini kuhakikisha kwamba angalau basi leo wanapata ushindi ili wajitengenezee mazingira mazuri kunako grupu lile?
Unajua mimi wakati naliangalia kundi D na mchezo ambao Yanga anauendea, yani naangalia kundi lao ambalo wapo, nimeona kwamba kuna utofauti mkubwa sana wa Yanga ambayo ipo sasa hivi na Yanga ambayo Gamondi alikuwa nayo. Unajua Gamondi alikuwa na kawaida ya kumheshimu mpinzani mara nyingi anapokwenda ugenini. Nitakutolea mifano. Alicheza mechi na Rivers United ugenini, alipata matokeo kwa sababu aliwaheshimu. Lakini pia alicheza na Marumo pale Afrika ya Kusini, Alfa nadhani utakuwa unakumbuka. Alipata matokeo mazuri kwa sababu aliwaheshimu wapinzani, na mara zote alikuwa ni mtu ambaye anatumia back three, yani mabeki watatu wakabaji, umeona bwana, wa katikati sasa, alafu anaenda na wings back, lakini anahakikisha kwamba anakaba na anacheza kwa counter attack. Kwa swali lako ni kwamba mimi nategemea Yanga apate matokeo chanya katika huu mchezo. Lakini napata wasiwasi kutokana na nature ya ule uwanja wa Baba Yara. Katika ule uwanja Madiema amecheza jumla ya michezo 12 ukiangalia hapa katika historia. Na hii michezo 12 ambayo amecheza, Yani historia inaniogopesha kidogo kwamba inawezekana ndugu yetu akaenda kupata matokeo katika ule uwanja, japokuwa sina shida na fitness ya wachezaji wa Yanga, wamekuwa ni wachezaji ambao wana viwango vikubwa sana, lakini nikiangalia historia inanitisha kidogo, lazima niseme wazi hili swala, kwa sababu katika michezo 12 ambayo anacheza anashinda michezo 11 na kupata sare moja.
Historia inakutisha kiongozi. Inakuogopesha.
Hapa unazungumzia tangu mwaka 2011. Umeona katika michezo ambayo yote anacheza. Kwa hiyo hii kitu kinanipa wasiwasi, lakini pia nikarejea katika mechi za hivi karibuni ambazo amecheza. CR Belouizdad, CRB watu kama wanavyomuita. Juzi tu ameenda katika ule uwanja. Kitu alichokipata kaka umekiona. Alimfunga Yanga goli 2 kwake, lakini amefika pale akapoteza kwa goli 2-1. Kwa hiyo kitu ambacho ningeweza kuwaambia wachezaji wa Yanga pamoja na benchi la ufundi hususan Mwalimu Gamondi, inatakiwa aende akiwaheshimu wapinzani, lakini akumbuke kwamba sare au matokeo ya ushindi ndio kitu pekee ambacho wananchi wanakitegemea sasa hivi.
Wananchi wanakitaka. Tofauti na hapo ataonekana ni mwalimu wa NBC kama ambavyo yameibuka maneno mtaani tunayasikia.
Watu kaka lazima waongee.
Kwamba Gamondi bana, wewe sawa uko vizuri, unautembeza soka linachezeka, lakini wewe ni wa ligi kuu. Kule kimataifa kidogo imekuwa Mashaka Saidi anakuambia hivyo, imekuwa na mashaka kidogo.
Wasiwasi kidogo.
Sawa. Gamondi amekosa rotation tofauti na ambavyo huwa mara nyingi tumezoea na Nabi alituzoesha hivyo kwa watu wa Jangwani kwamba rotation, hakuna mchezaji mwenye namba yake.
Kabisa.
Ulikuwa unaona kina Shua Boy wanaingia wanacheza, kina Faridi Musa. Hali imekuwa tofauti kwa Gamondi. Unafikiri hii nayo inaweza ikawa ni sababu ya Yanga kushindwa kufanya vizuri kimataifa, kwa sababu kikosi kikubwa ambacho anakitumia ndani ndio kikosi kikubwa ambacho anaenda kutumia kimataifa?
Hiki kitu mimi nilikiobserve katika mechi ambayo imepita, Yanga dhidi ya Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Kuna wakati ambao ulikuwa unatazama unaona kabisa kuna wachezaji dakika hizi tayari wameshatoka, yani wameshachoka, hawahitajiki kuwepo.
Mtu kachoka, ulimi tai.
Hawahitajiki kuwepo, lakini Gamondi amekuwa ni kocha ambaye anaamini sana katika wachezaji wake, na inakuwa ngumu kwa wale wachezaji kutokana na aina ya mpira ambao Gamondi anacheza. Yeye anapenda mara zote akishapata nafasi ashambulie. Nadhani kuna namna ambayo anatakiwa aangalie. Wapo wachezaji wazuri, kwa mfano Mudathiri Yaya alikuwa ni mchezaji ambaye anazunguka katika formation ya Nabi, umeona bwana, lakini alikuwepo Babu Kaju, mmoja wa midfield wazuri sana ambao pia walikuwa wanazunguka.
Hakika kabisa.
Kwa hiyo kuna namna ambayo natamani kuona akifanya substitution mapema endapo wachezaji wataonekana wamechoka, inaweza ikamsaidia hiki kitu.
Sawa, inaweza kumsaidia hii kitu kama atajitahidi na atafanya substitution, atafanya rotation kwa wachezaji ambao anao. Kibabu anamaliza kwa kusema hivyo. Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni 2DIMBANI, kipindi cha michezo ambacho kinaruka kila siku ya Ijumaa inapofika saa 12 za jioni mpaka saa 1 kamili za usiku. Unao nafasi ya kushiriki nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ya TBC2 Online. Kwenye mitandao yote ya kijamii sisi tupo, hatuna iana bana. Lakini pia kuna namba ya simu ambayo inapita kwenye runinga yako. Kupitia hiyo namba unaweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi unaoeleweka. Ninaposema unaoeleweka, maanake tukisoma tusipate ukakasi. Au vipi bana?
Kabisa.
Ukatuma hapa na baadaye mtaalam Kibabu cha michezo atakuja apite nao. Ni kosa la jinai kama utawazungumzia Yanga pasi na kuwagusia ndugu zake wa karibu.
Wazi.
Wamepishana kwa mitaa hawa watu.
Wazi.
Simba Yanga ikiwa ni kilomita 6,000 mpaka kule ambako anacheza, Simba yeye kidogo yuko mbali, ni kilomita zaidi ya kilomita 10,000 mpaka kufika katika mji wa Marrakesh.
Unaopatikana kule Morocco. Simba kesho naye ana kibarua dhidi ya Wydad Casablanca. Wydad ambaye katika kundi lao lile anaburuza mkia. Wydad ambaye kapoteza michezo miwili Juma.
Back to back.
Back to back. Kafungwa mara mbili mfululizo. Simba anaenda kukutana na Wydad ya aina gani? Ni kitu gani mwalimu Abdelhak Benchikha anatakiwa akizingatie anapoenda kutafuta ushindi wa lazima ugenini?
Kama ambavyo ilikuwa kwa Yanga, lakini Simba amekuwa na utofauti kidogo kwa sababu Simba ambayo naijua mimi sio ile Simba ambayo itaenda kupaki basi ugenini. Yaani iko kitu sikitarajii kukiona kwa Simba. Nitatoa mfano, Simba alicheza na Power Dynamo nyumbani, alifunguka na akapata matokeo. Umeona bwana, katika huu msimu ambao umepita. Umeona, na Simba amekuwa na tabia ya kufanya hivyo mara nyingi sana. Lakini pia alicheza na Wydad msimu uliopita. Nyumbani kwake alicheza naye pia ugenini, lakini hakupaki basi. Ni Simba ambayo naitarajia kuiona. Lakini niseme wazi kwamba huu mchezo ni mzuri lakini pia ni mgumu.
Ni mzuri lakini pia ni mgumu.
Ni mgumu.
Sawa.
Uzuri wake unakujaje? Ni kwa sababu ni timu ambazo zina historia ya kukutana. Ukiangalia katika michezo mitatu ya mwisho ambayo amekutana, Wydad ameshinda katika michezo miwili, Simba ameshinda mchezo mmoja na hawajapata sare yoyote katika michezo hiyo. Ina maana ni timu ambazo zikikutana zinafungana. Hapo ndo uzuri wa mchezo unapokuja kwamba kumbe hawa watu wakikutana boli inatembea, wanacheza wanafungana. Lakini ugumu unakuja kwa mahitaji ya timu zote mbili katika huo mchezo. Simba ana uhitaji mchezo ili aendelee katika hatua inayofuata ya robo fainali, lakini pia Wydad ukimwangalia ni timu ambayo pia inahitaji huu mchezo kwa ajili ya kuboost performance yao katika group stage. Ukiangalia mpaka sasa hivi michezo miwili ambayo amecheza katika group amepoteza yote. Simba katika michezo miwili ambayo amecheza ana sare mbili, hakuna matokeo yote ambayo ameyapata.
Ana sare mbili.
Lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba Simba anageuka naye. Wakisha kitwanga kule Marrakesh, anageuka naye katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kwa Mkapa hapo.
Kwa hiyo hiki pia ni kitu kizuri. Kwa hiyo huu mchezo nadhani utakuwa ni mchezo mgumu na tutapata radha nzuri sana kuutazama. Na sina mashaka na performance ya Wydad kwa sababu katika ligi mpaka sasa hivi anacheza mechi 8. Katika mechi 8 ukishinda mechi 5 na ukatoa sare katika mchezo mmoja, ina maana una asilimia kama 80 hivi katika performance yako. Umeona bwana, yupo katika nafasi ya 6 lakini ana michezo miwili mkononi. Kwa hiyo tusibeze performance yake tukasema kwamba oh, sasa hivi Wydad imekuwa unga. Ingekuwa unga kaka isingefika finali katika AFL.
Nenda Sawa bana, ndugu yangu Kibabu anasema kama unahisi Wydad ilikuwa unga isingeweza kufika fainali katika michuano ile mipya kabisa ya EFL. Kibabu cha michezo. Katika maisha nataka nikupe darasa moja ndugu yangu. Katika maisha usimuogope mtu.
Kabisa.
Usimuogope mtu kwa sababu mtu hajapewa kipawa cha kutoa riski na hajapewa kipawa cha kuumba. Nikisema hivyo namaanisha story ambayo tunaiendea. Wakati anapata migogoro na waajiri wake wa zamani, wengi walimsema kwa maneno mabaya, walimdhihaki na kusema sasa wewe ndo umemaliza. Yaani wewe na mpira basi unaenda kwenye timu ambayo haiwezi kutoka wala kuvuka hatua yoyote. Faisal Salum Abdallah mpaka sasa tunapoongea ndiye mchezaji ambaye ana tuzo ya mwezi wa 11 kama mchezaji bora ndani ya mwezi ule, lakini pia ndiye mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi katika wachezaji wote wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Faisal Salum Abdallah anaibeba Azam mabegani mwake, anafunga magoli na anapiga pasi za mwisho. Naomba kwa uchache uzungumzie kiwango cha Faisal Salum Abdallah tangu aachane na waajili wake wa zamani ambako hakutoka vizuri. Japo yeye anapofanya mahojiano kwa siku za karibuni, nimependa amekuwa ni mtu ambaye yuko very positive. Hata jana baada ya kushinda goli 5 dhidi ya timu ya KMC, alisema anawaombea kheri Yanga, anawaombea kheri na Simba kwenye michezo yao ya kimataifa. Tumzungumzie Faisal Salum Abdallah huyu ambaye tunaye chini ya kocha mkuu. Sasa kocha mkuu ni nani pale?
Hapa kaka anapata ukakasi.
Ni Dabo au ni Bruno Ferri?
Mimi kwa utaratibu ambao upo naweza nikasema Bruno Ferri ndo kocha mkuu wa Azam.
Bruno Ferri ndo kocha mkuu. Sawa.
Of course kwanza tumpongeze kijana Faisal. Anastahili kabisa haya makofi.
Makofi ni yake kabisa.
Kwa sababu kuna wakati ambao Fei ali drop na tuliona alikuwa nje ya uwanja kutokana na migogoro ambayo ilitokea na klabu yake ya zamani Young African, lakini sasa hivi unamzungumzia Faisal ambaye ni mchezaji bora wa mwezi Novemba. Ambaye ukiangalia kwa performance kabla ya kufunga goli la jana alikuwa amehusika katika magoli 10.
Kwa maana ipi? Amefunga magoli 6 na kutoa usaidizi, pasi za usaidizi au assist 4. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Zanzibar Finest katika kipindi hiki yuko katika kiwango bora sana, na hajaishia pale tu. Baada ya kupata mchezaji bora mwezi uliopita akarelax. Tumeona katika mechi ya jana dhidi ya KMC amekuwa na kiwango kizuri sana katika kuunganisha timu, lakini pia amefunga na goli lingine pale.
Anaingia kambani tena, anaupiga mwingi.
Kwa hiyo sasa hivi anahusika katika magoli 11. Anafunga magoli 7 na assist 4.
4.
Lakini msimu uliopita hadi anaondoka Yanga, ile mgogoro unatokea, alikuwa tayari ameshahusika katika magoli takriban 12, akifunga goli 8 na almost assist 4. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mchezaji ambaye amerudi katika ufiti wake na ana performance nzuri kweli kweli. Kwa hiyo kitu pekee ambacho mimi namuombea sasa hivi Faisal Salum au mchezaji yoyote yule, ukiwa katika fitness yako, kitu pekee ambacho hutakiwi kupata ni majeraha. Kwa hiyo tunamwombea aendelee kuwa katika fomu yake ili tuendelee kuenjoy mpira mzuri kutoka kwa Zanzibar Finest.
Unaiona nafasi ya yeye kurudi kwa hawa ndugu wawili wa mji?
Kaka, inawezekana, dirisha dogo sio mbali. Kwa hiyo tusishangae kabisa endapo tukamwona mtaa wa pili.
Tukamwona mtaa wa pili. Sawa bana, sisi bado tunaendelea kukujuza yale ya kimichezo ambayo yametamalaki ndani ya mipaka ya Tanzania. Mtazamaji, unao nafasi pia ya kuweza kushiriki nasi kupitia namba yetu ya simu ambayo inaonekana hapo kwenye luninga yako, au vipi bana? Baada ya kusema hilo kibabu, zipo tuzo za CAF. Tuzo za CAF ambazo zimekuwa za moto kwelikweli, na tulitoa timu ya taifa ilienda kutuwakilisha japo haikufanikiwa kufika hatua za juu sana.
Za moto.
Tulitoa Yanga pia imeenda kutuwakilisha, nayo haikufika hatua za juu, imeishia kwenye 8 bora nafikiri. Imeishia kwenye 5 bora. Zimetoka takwimu sasa kwamba tayari zile tatu bora zimepatikana kwenye kila kategori.
Zimepatikana kabisa.
Na kategori ambayo imeonekana kuvuta hisia za watu sana ni ile kategori ya mchezaji anayecheza ndani ya bara la Afrika. Tumeona sura kama ya Fiston Kalala Mayele akichuana vikali kabisa na akina Tau Percy Muziu pamoja na Peter Shalulile wa Mamelodi.
Kabisa.
Lakini pia kitu kizuri ambacho Simba nao wamekuwa wanafurahika na hapa mchambuzi nitaomba kidogo unipe elimu. Simba kaka usicheke.
Manake hapo kwanza nicheke.
Simba
Ndugu yangu mkorofi sana bana.
wanafurahika sana kuona jina la Abdelhak Benchikha kuwa moja ya makocha watatu ambao wanawania ile tuzo ya kocha bora wa Afrika msimu ulioisha hapa, akiwa sambamba na kocha mkuu wa timu ya taifa ya Morocco Walid Regragui, lakini pia Aliou Cisse wa Senegali. Utaniambia wewe sasa kibabu, tuanzie kwa Fiston Kalala Mayele au tuanzie kwa Benchikha hapa?
Nadhani hapa tuanzie na Benchikha.
Benchikha
Kama ambavyo umetangulia kusema, nikiangalia hapa CAF anaposti Benchikha akiwa kama kocha. I mean huyu yupo hapa kwa sababu ya performance ya msimu uliopita akiwa na USM Alger.
dhidi ya USM Alger.
Ametoa kombe la shirikisho, lakini pia Super League, ile Super Cup ambayo alicheza dhidi ya Al Ahly ambaye alikuwa ni bingwa wa Champion League.
Super Cup wa Champion League Kamtwanga.
Lakini pia yupo kocha wa Morocco, kocha wa timu ya taifa, huyu ni Walid.
Walid Regragui.
Walid tunamjua, alifanya vizuri na timu yake ya taifa nusu finali ya World Cup.
Nusu finali kaka, so kitu kidogo.
Ndio kitu ambacho kimemweka hapa. Lakini pia yuko Aliou Cisse, huyu ni Msenegal, ametoa AFCON.
Aliou Cisse.
Kwa hiyo hapa mchuano ni mkali kweli kweli. Lakini mimi ukiniambia ni kocha gani ambaye ningependa kuona anatoa hii tuzo, ningemchagua kocha wa Senegal.
Senegal, Aliou Cisse.
Na sio mbali kaka, ni tarehe 11 tu hapo Marrakesh. Hizi tuzo zinakwenda kutolewa.
Bwana mimi kiukweli katika hapo Walid Regragui.
Kwa sababu ya nusu finali ya
Kaka, tangu michuano hii imeanza kombe la dunia la kwanza mwaka 1930 mpaka ya juzi hakuna timu ya Afrika ambayo iliweza kufika hatua ya nusu fainali. Ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo bwana Walid, lakini pia si kufika tu hatua, unaangalia pia na timu ambazo wamekutana nazo. Kaka unamfunga Spain, kaka unamfunga Portugal.
Of course naona Walid pia ana deserve, lakini mimi nimemchagua huyu kwa sababu naona ni kocha ambaye week in week out, misimu ndani misimu nje, amekuwa ni kocha ambaye anafanya vizuri sana. Kuchukua ubingwa wa AFCON kuanzia mwaka 2019 sio kitu kidogo ndugu yangu. Kwa hiyo amekuwa na consistency nzuri hapa, ndio maana mimi naweza nikampropose Cisse.
Sawa, kwa Mayele kule yupo na kina Tau Percy Muzi, lakini pia Peter Shalulile huyu mzee wa kumwaga maji, mzee wa kuchomekea.
Mzee wa akishinda anakimbia hivi.
Mzee Peter Shalulile hapa Nafasi unampa nani katika hawa watatu?
Mimi of course siwezi nikabeza performance ambayo Shalulile ameionyesha kwa msimu uliopita, lakini same applies kwa Percy Tau, lakini mimi nampa nafasi Kalala Mayele na nina sababu za kumpa nafasi Mayele kwa sababu alikuwa katika timu ambayo iliingia katika mashindano kama underdog.
Fiston Kalala Mayele.
Kitu cha kwanza, yani kwamba Waafrika wengi waliibeza timu ambayo
Hiyo kauli wananchi hawapendi kuisikia, yani hawataki kusikia ukweli.
ni kweli, kwa sababu msimu uliopita Yanga aliingia shirikisho kama underdog, kila mtu alikuwa anambeza Yanga, yani ulikuwa
Na alifeli kutoka juu Champions League.
kwa hiyo watu wakawa wanaichukulia kama ni timu ya kawaida, lakini kulikuwa na a lot of surprises na surprise zote ambazo zilitokea ni kwa sababu ya performance ambayo Mayele ameionyesha. Anafunga goli 6, anakuwa ni miongoni mwa wachezaji wawili ambao wanaingia katika ile top scoring sheet. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amefanya vizuri, lakini pia ni mchezaji ambaye alifunga goli katika mechi ya fainali. Tulikuwepo Taifa pale, ndugu yangu Alpha Abdalla uli observe performance ambayo Mayele ameionyesha. Ameisaidia timu yake kufika fainali ambayo ni Yanga, kutoka kwenye underdog mpaka kufika katika hatua ya fainali. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amefanya vizuri sana, lakini pia ameisaidia timu yake kutoa makombe ya ndani. Unazungumzia kombe la ligi, unazungumzia FA.
Kombe la FA ya
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye of course kama CAF pia nao wataangalia kwa mawanda haya ambayo mimi nayaona, nadhani tarehe 11 pale Marrakesh anastahili kuwa mchezaji bora wa msimu uliopita.
aende akapewe. Swali la kizushi kibabu. Hizi sifa pamoja na posta ambazo klabu ya Simba inazitengeneza kwa kocha wao Abdullahek Benchika ni sahihi kweli?
Hii si sifa sio zao hizi kaka. Haiwezekani. Yaani kwamba huyu kocha mafanikio, tujiulize tu swali rahisi kwamba huyu kocha mafanikio ameyapata akiwa wapi?
Tusipepese. USM Alger,
Nitakupa mfano pia. Msimu uliopita, I mean msimu huu pia Lionel Messi ametoa
Ballon d'Or.
Ballon d'Or. Uliona wa Amerika kule wakiwa wanajisifu kuhusu ile tuzo kwamba ni mchezaji wetu, kwa sababu mafanikio yale hakuyapata akiwa pale.
Aliyapata na timu ya taifa na klabu ya PSG.
Same price pia kwa Mayele pia.
Kwa Mayele pia. Piramidi nao wazee wakasema
Kwamba mchezaji wetu, yani hapa watu ambao wanatakiwa wajivunie ni mashabiki wa Yanga kwa sababu Mayele amepata mafanikio hadi kuwa nominated kule akiwa katika klabu ya Yanga.
akiwa kwenye,
Kwa hiyo Simba labda kwa current situation wasubiri kwa msimu ujao nadhani.
yani labda Simba wao waseme wajipongeze kwa kupata kocha amefika viwango hivyo.
Kwa kumpata kocha ambaye amefika viwango hivyo.
Safi. Bana, huyo ni ndugu yangu mtaalam Kibabu, mzee wa kunyoosha rula, huwa hapindishi.
Mimi sipindishi kaka.
Kwenye ukweli tunasema ukweli, kwenye kusifia tutasifia, ila katika kitu ambacho hatuwezi kutetea hisia. Unajua kutetea hisia. Hatuwezi kutetea hisia kama nguo haijatosha, hatuwezi kufosi kutafuta kitambaa sijui tukapate wapi.
Kaka.
Utoshwe na sare yako, hatuwezi kutetea hisia sisi. Kibabu, nafikiri huu utakuwa ni muda mzuri pia wa kuweza kupita na jumbe mbili tatu za mwanamichezo mwenzetu ambaye tangu tunaanza tuko naye na ametuma ujumbe, inakuwa si busara tukimfyejia.
Hiyo iko wazi. Kabisa, na naona message ni nyingi kwelikweli ndugu zetu wametutumia, lakini Steve Lukinga kutoka anasema Afidh Konkon dirisha dogo astahili kuwepo Jangwani.
Inabidi tuishi naye. Sawa?
Sababu level ya uchezaji wake unafanana na wachezaji wengi wa Mtibwa. Sawa, haya ni maoni yako, ngoja tuone Yanga wataamua nini.
Itakavyokuwa.
Lakini pia anasema naomba unitajie kikosi cha Yanga hii leo. Kaka, prediction yako nadhani wachezaji gani ambao wanakwenda kuanza?
Kikosi chao ni kile kile tu, kwa sababu mimi sioni kama kuna, labda kama kuna namba ya kubadilika pale Lomalisa ambaye tuliona mchezo uliopita alipata dhoruba kidogo, kwa hiyo huenda akaanzia akawa sio sehemu ya kikosi, lakini
Kwa hiyo tutegemee kuona kikosi ambacho kilianza dhidi ya Al Ahly kikaanza ileo saa 1, maana mechi ni
saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki.
sawa. Lakini yuko hapa Dogo Azam anasema Warid Asau ni Walid, kocha wa Morocco anastahili tuzo hiyo. Sawa, hayo ni maoni yako. Lakini pia Hadhmur kutoka Dodoma anasema naangalia TBC2 ya kijanja zaidi, tuko pamoja, asante sana.
Safi.
Lakini pia kwa majina yeye anaitwa Alan, anasema kwa mimi ninavyoona mchezo wa leo upande wa Yanga naona ni mechi itakuwa ngumu sana, na ndicho ambacho tumekizungumza hapa, lakini haimaanishi kwamba Yanga hawezi kupata matokeo. Lakini Hamis Shembaruku kutoka Sinoni Arusha anasema anawatakia ushindi wa goli 2 timu ya wananchi uko Ghana. Sawa, tumeiona meseji yako. Lakini anasema General Moses Phiri kutoka Musoma nawatakia Simba ushindi wa bao 3-1. Yanga sasa.
Kaka utapigwa.
Yanga ndo wako Ghana kule.
Kaka utapigwa.
Ndugu yangu Gerard Moses, General Moses Phiri kutoka Musoma, meseji yako tumeiona. Lakini pia anaitwa Yan Fei anasema ni bomba sana Mimi ni Yanga lakini gap lake linaonekana. Yaani kwamba mashabiki wa Yanga bado wanaona kwamba sasa hivi bado gap la Fei linaonekana.
La Faisal Salum.
Pale katika viwanja vya Jangwa.
Mbona mimi silioni kaka? Wewe unaliona?
Mimi kaka sijaangalia bado. Unajua, haya ni maoni tofauti tofauti watu wanayatoa. Sawa, lakini pia yupo Ibra anatokea Magumu, anasema mimi nina swali. Leo mtakuwa live katika mechi ya Yanga dhidi ya Madiema. Kaka, wapatie jibu hao.
Live gani? Sisi live yetu si inaisha saa 1 kaka.
Live yetu sisi inaisha saa 1 na baada ya hapo tutakutana tena Jumapili kwenye marudio ndugu yangu. Kwa hiyo jibu ni kwamba
Sema cha msingi tu ni kwamba usibanduke kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa sababu kila tukio ambalo litakuwa linatokea kule Medeama, kule Kumasi nchini Ghana, sisi tutakuwa tunatoa kule. Yupo bwana God Bless Lema pale, eti God Bless Lema tena do. Yupo God Bless Kombe pale anafanya kazi yake 11, anafanya mambo yake.
Kombe, mtaalamu wa mambo ya lakini yupo ndugu yetu mwingine hapa anatuuliza, huyu hajatuuliza, anasema tunataka kikosi cha Yanga.
Kikosi cha Yanga nafikiri tayari sasa kitakuwa kimetoka. Muda mchache ujao mbeleni hapo tutakuja na kikosi cha Yanga.
Tutakutajia. Sawa. Lakini inshallah Fei aje Simba, watu wa mashabiki wa Simba hao, kikosi cha Yanga kimetoka au amesha kujibu hapo Alpha.
Safi.
Lakini Win kutoka Kilimanjaro anasema nawatakia mafanikio Yanga, wafunge magoli 3-1.
Hiyo
Huyu ni Win kutoka Kilimanjaro. Nadhani ndio itakuwa message ya mwisho kwa sasa. Nitakuja kuzisoma tena kadri nitakapopata nafasi.
asante sana. Anakuja kusoma kadri ambavyo anapata nafasi. Bwana kibabu cha michezo. Mimi naona ukapumzike kidogo, tumpishe mdogo wako wa kubamiza bodi. Alafu baadaye tutakuja tena tumalize na jumbe mbili tatu na kuangalia tuna nini mezani kwetu.
Kabisa. Sasa mimi niwaage kwa kusema kwamba ukiwa peke yako una uwezo wa kufurahi, lakini mkiwa wengi mna uwezo wa kucheka. Tukutane baadaye.
Sawa, tukapata mapumziko mafupi, tutarejea na Viwanjani Extra.
Kwa message kibao.
Turejee bana, tuje tumalizane na habari za michezo ambazo zimefanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania. Na kwenye eneo hili huwa nipo na ndugu yangu wa siku zote, mtaalamu wa kubamiza bodi. Yuko wapi mbona simuoni?
Ndugu yangu, naona umenimisi sana.
Nimekumisi sana Mukasa kakunyima shoti ya wide bana mapema.
Baada ya wiki mbili nafikiri umenimisi sana.
Sijakumisi, nimekukumbuka.
Sasa si Kiingereza tu ndugu yangu.
Hapana, sasa mimi huwezi kutumia Kiingereza. Unajua Kiingereza bana kuna maneno fulani yako soft sana, lakini tunapotumia Kiswahili cha lugha yetu, urithi wetu, unakuwa unaleta maana. Nimekukumbuka. Tuko vizuri?
Tuko fresh. Nilichokipenda ni kimoja tu, wakati nakuja nilikusikia ukiwa unaongea na JK kibabu cha michezo kwamba usimuogope mtu.
Usimwogope mtu.
Kiukweli hiyo imenikaa mpaka sasa hivi. Kwa sababu kuna watu kidogo naamini nikienda mtaani kule ni maneno ambayo wanahitaji kusikia kutoka kwangu, kwa sababu unamwogopaje mtu?
Unamwogopa mtu atoe riziki wala hana uwezo wa kuumba. Why umuogope?
Fact brother, umeongea.
Sawa, bana, nipo na ndugu yangu hapa mtaalamu wa kubamiza bodi na sisi moja kwa moja tuende tukaangalia ile ya kimichezo ambayo imefanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania. Na kwa kuanza kabisa tunaanzia na ligi kuu nchini Uingereza, ligi ambayo sio kusadikika, ni ukweli kwamba ndio ligi bora barani Ulaya na ndio ligi ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana kuliko ligi zozote zile. Twende kunako jiji la Manchester. Kunako jiji la Manchester, na hapa tutazigusa timu zote mbili. Tutaanza na Manchester United ambaye Juzi alikuwa na mchezo dhidi ya Chelsea. Nikiri tu kusema kwamba katika miaka ya karibuni, katika mechi za karibuni, sijawahi kuona kiwango bora cha Manchester United kama kile ambacho amecheza dhidi ya Chelsea. Ingawa ni takriban miaka 6 Chelsea anashindwa kupata ushindi kwenye timu ya Manchester United ambayo wao wenyewe huko wanakaa wanasema Manchester ni mbovu. Niambie ndugu yangu, Manchester juzi walikuwa bora kwenye maeneo gani?
Ya, ulianza kwa kusema ligi kuu ya nchini Uingereza ni ligi bora sana na ukatoa sababu mojawapo kwamba ni kwa sababu pia inafuatiliwa na watu wengi. Of course ni ligi ngumu sana na hii pia inaweza ikawa inasababisha kwamba ni ile top 4 huwa kuna stiff, stiff competition pale.
Competition, yeah.
Mpaka sasa hivi tunaweza tukaona points walivyopishana wale the top 4 au big 4 kama ambavyo tunaweza tukasema ni points chache sana. Manchester United juzi, wakati mimi nautazama ule mchezo nikasema hao wanakutana vibonde wa msimu huu.
Pwagu na pwaguzi.
Pwagu na pwaguzi, lakini mchezo unakwisha, tunaona tu ambao jinsi ambavyo naweza nikasema sasa kumbe United sio kibonde, pointi 3 nyuma ya City. Si mchezo.
Si mchezo.
Of course ulikuwa ni mchezo mkubwa sana, mchezo ambao watu wengi sana waliweza kuutazama, mimi nikiwa mmoja wapo. Na naweza nikasema United kuna baadhi ya maeneo ambayo waliyaboresha tofauti na michezo mingi ambayo wanakuwa wanacheza hivi karibuni. Na naweza nikasema pia mimi ni mchezo ambao labda si kwa sababu sitazami sana michezo ya United, lakini kwa michache ambayo nimebahatika kuitazama ni mchezo bora zaidi, inaweza ikawa kwenye top 3 toka Erik ten Hag aweze kutua katika hichi kikosi. Moja ya sababu ambazo ziliwafanya United waweze kuwa wazuri sana ni chaguzi za wale midfielders wake wawili, Sofyan Amrabat pamoja na Yes, McTominay.
Maxos.
Tunazungumzia mchezaji ambaye msimu uliopita alitaka kuuzwa. Yaani kama kuna timu ingefikia ile dau la pauni milioni 30, Scott asingekuwepo.
Alikuwa anaondoka, hakika.
Alikuwa anaondoka. Lakini sasa hivi ni mwokozi kwa sababu si mara ya kwanza kuweza kupambania points zote tatu katika mchezo mmoja. Tunaona dhidi ya Sheffield United jinsi ambavyo aliokoa hii timu na hivi juzi pia anatupia kamba zote mbili. Nilipenda ile self-made volley kwa sababu aliutengeneza yeye mwenyewe mpira ule na kuweza kuingiza kambani kwa aina ya volley. Naweza kusema mpira fulani unakuwa kwenye juu. So Amrabat alikuwa wapi bora? Nilipenda kitu kimoja tu, hana mambo mengi, anajua mwenzangu anapanda kidogo.
Mimi nilinde shape ya timu.
mimi nilinde ile shape ya timu. Alikuwa ni mtu ambaye kila engo ya uwanja namuona, kushoto nitamuona, lakini kulia nitamuona, ila eneo lake linalomhusu zaidi katikati ulikuwa unamuona. Kitu ambacho kilifanya aonyeshe kiwango bora ni alikuwa akikamata mpira, hana mambo mengi, anautoa mara moja tena kwa mtu ambaye ni sahihi. Goli la kwanza kama ulikuwa ufahamu au watu wengi walikuwa wafahamu, goli lile liliweza kutokana na interception ambayo alifanya yeye Amrabat na kumkabidhi mpira Bruno. Bruno anapiga kule mbele kwa Garnacho, ndio ile mibambakizo mpaka unamkuta kina Scott McTominay. Kwa hiyo unaweza kuona tu ni mchezaji ambaye pasi zake pia nyingi zilikuwa completed. Nazungumzia mipira 49 ambayo alikuwa ametoa kama pasi, 45 iliweza kufika. Kwa hiyo alikuwa na asilimia 92 ya kufikisha mipira. Top performance from Amrabat. Naweza nikasema kwamba kumbe sio kiungo tu ambao walikuwa wamemchukulia poa mashabiki baadhi ya Manchester kwamba huyu walituletea sifa na nini baada ya World Cup, lakini ni mchezaji mzuri sana. Lakini nyingine ni United kuto kumwanzisha Rashford. Tunasema kwamba Rashford alikuwa na msimu mzuri, msimu bora uliopita, lakini sasa hivi sio kama ambavyo tulivyoweza kumshuhudia msimu uliopita. Huyu Rashford sasa hivi sio mchezaji ambaye anafanya pressing. Pressing ambayo imewasababishia United juzi kushinda, kwa sababu tunazungumzia Antony akicheza upande wa kulia, lakini Garnacho upande wa kushoto. Hao wote walikuwa wanafanya pressing ya hali ya juu kiasi kwamba walikuwa wanaziba kabisa klabu ya Chelsea kuweza kufanya mashambulizi kadha wa kadha. So hawa wachezaji na Rashford sio kwamba ni mchezaji mbaya, kwa sababu last season tu ameweza kumuimba sana. Anatakiwa ajitathmini kama kuna ego yoyote inaendelea katika timu, labda ameona kuna competition kutoka kwa kijana Højlund ambaye of course hafungi, lakini naye ana mchango mkubwa sana huku kuanzia nje ya box. Akipata performance nzuri ndani ya box ndio tutasahau kabisa pengine kuhusu hata Haaland. Ni mchezaji mzuri sana. So United overall walionyesha kiwango bora sana.
Sawa, kabla sijaendelea na swali linalofuata, naomba niseme kikosi cha Yanga ambacho kitaanza leo ni swali ambalo tumeulizwa mara nyingi. Bana, golini yupo Diarra kama kawaida, namba 2 ataenda Yao, namba 3 ni Kibabage, Nickson Kibabage, kama ambavyo tulisema na Kibabu hapa bwana kwamba Lomalisa amepata majeraha, kwa tusitarajie kumuona. Kama kawaida Mwamnyeto yupo kikosini, Baka, Dickson Job, Max Nzengeli, Aucho, Mzize, Pacome pamoja na Musonda. Amekosekana Aziz Ki kwenye kikosi. Kumbe hao walimu comment wanasoma Aziz Ki bana. Sawa, turejee hapa. Mimi nataka niseme kwa ufupi tu afu tuende kwenye story nyingine. Tuliona, tulikuwa wote nafikiri game ambayo ilihusisha Taifa Stars dhidi ya Morocco. Tuliona namna ambavyo Sospeter Bajana alijitahidi sana kumkaba bwana Amrabat, lakini Amrabat huyo huyo Kwenye Manchester United anacheza dhidi ya viungo ambao ukijumlisha bei walizonunuliwa ni nyingi kweli kweli, Enzo Fernandez pamoja na Caicedo, ila zote kazikunja kazitia mfukoni, tofauti na ambavyo tuliona bwana mdogo Sospeter Bajana anavyopambana hapa.
Caicedo.
Tuachane na hilo, sisemi kwamba sitaki kusema Bajana aende Chelsea.
Unataka kusemaje lakini?
No.
Au anataka kununuliwa na Chelsea.
Sawa bana, ndugu yangu ameweka vizuri sana hiyo Manchester United. Naomba turejee kwa majirani zao. Hawa ni Manchester ambao wako mjini.
Yeah.
Ila sasa ukiwaambia mashabiki wa Manchester kwamba nyie bwana mpo ndani ndani kidogo, City ndio yuko mjini, unakuwa ugomvi.
Hawatakuelewa ya.
Unakuwa ugomvi. Tuseme hivi, tangu ametua kunako klabu ya Man City, Pep Guardiola hajawahi kupitia kipindi kigumu, hajawahi kutopata matokeo ya kushinda katika michezo minne mfululizo. Na hiyo michezo minne ukikumbuka pia michezo mitatu ya nyuma alishinda, lakini kabla ya hapo alipoteza kama michezo mitatu hivi, hakupata matokeo mazuri. Tuseme zama za Guardiola zimefika mwisho.
Ni swali zuri, lakini kabla sijaingia huko nimzungumzie huyu Aston Villa kwa ufupi sana. Unajua aliyemtandika huyo Man City. Unajua Aston Villa kuna kile kipindi alimchapa Liverpool 7-1 kama sikosei. Lakini still hakuweza kunoa au tunaweza kusema hakuweza kutoa kivumbi chochote dhidi ya zile timu kubwa kama Man City. Lakini pia Aston Villa ndo kipindi kile pia kina Samatta tunaona kina Grealish, kuna performance kubwa pia walikuwa wanazionyesha. Lakini kwa Man City alikuwa fui dafu. Mara mwisho anamtandika City ilikuwa ni 2013. Juzi anaonyesha performance kubwa sana. Nitarudi kidogo kwa Man City. Guardiola tukisema zama si sawa. Mfumo au mpira wa miguu ni mchezo ambao una matokeo ambayo ya kustaajabisha sana. Misimu huu ni msimu wake takriban wa sita unakwenda huko. Ukitegemea aonyeshe performance ile ile, hususan sasa hivi ndo kwanza tupo January, tunaelekea January, of course tupo December.
Kaka, unatukimbiza
Itakuwa ni too early, yani ni mapema sana kuweza kumjudge.
kusema zama zake zimeisha yani.
Zama bado hazijakwisha, ni kuna jinsi tu ambavyo mambo hayapo sawa kwenye kuna ugumu.
Ugumu unapitia.
Tuzungumzie key players ambao wanawakosa na waliwakosa pia kwenye huu mchezo. KDB ameweza kupata majeraha ya muda mrefu, hajacheza kabisa huu msimu, mchezaji wao bora zaidi msimu uliopita.
Rodri pia.
Lakini Rodri alipigwa tena ile suspension. Kwa hiyo kuna michezo atakosa, mmoja wapo ndo hawa Aston Villa. Na nilijua tu kwa huyu bwana kukosekana lazima wapate shida. Lakini kuna Doku mchezo uliopita kugusa, Grealish pia anayecheza same position na Doku hakuwepo. So kuna mabadiliko ya kimfumo, that's why unaweza kuona alitumia 3 241 kama mfumo wake ambao sio kitu cha kawaida kwake Pep, na unaweza kuona kina Manuel Akanji waliweza kupata shida sana kuweza kuwazuia wale midfielders pamoja na attackers wa Aston Villa. Nazungumzia kina Tielemans, Youri Tielemans, lakini kina I say Aston Villa wana kikosi kipana sana kwa sababu walitumia 4-4-1-1 pale kwenye 4 hawa mabeki wa kushoto, maanake I mean beki wa kulia Konsa, lakini pia kuna beki wao wa kushoto anafanya kazi nzuri, lakini kwenye midfielders kuna McGinn pale anacheza. Ni kikosi ambacho kiukweli kimekamilika kila idara, na walikuwa wanatumia high pressing kiasi kwamba Man City sasa wakawa wameshindwa nini cha kufanya. Tunazungumzia mchezo ambao City hakupata kona hata moja. Hii inaleta taswira gani? Mashambulizi kwao yalikuwa hamna.
Mashuti walipiga mawili tu.
Mashuti walipiga mawili na shuti la mwisho dakika ya 11. Erling Haaland anafanya hivyo. Baada ya hapo hakuna shuti lingine, na huku wenzao wakiwa wamepiga mashuti 22. 22 ya Aston Villa dhidi ya mashuti mawili ya Man City. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa mchezo ulikuwa mgumu, hata passes. Man City ni mzuri sana kutengeneza nafasi kwa kutumia passes. Yaani anatengeneza magoli kwa kupiga kwanza pasi nyingi. Alipiga pasi kama 520 huku Aston Villa 436. Sasa ukiwianisha hivyo, lakini mwenzako anakukaba sana, afu tofauti ya pasi kama hivyo, mbinu ambayo pekee wewe unaitegemea mkiwa mnalingana passes, kiukweli ilikuwa ni shida sana kwake. That's why unamuona pale kijana anaweza kutupia goli safi, japo ni deflection, lakini ilikuwa ni sahihi na waliweza wali deserve matokeo yao.
Bailey huyo unamzungumzia.
Leon Bailey.
Sawa bana, ndugu yangu amesema vizuri kabisa kwamba hii sio kwa bahati mbaya na wala sio zama kwamba zimeisha, ila ni muda tu kwamba sometimes kukosekana kwa key players wanaweza kusababisha timu ikapitia magumu haya. Turejee hapa. Mimi ukiniambia ni matukio gani ambayo nayakumbuka kwa haraka haraka kuhusiana na Xabi Alonso, tukio la kwanza ambalo nitalisikia nitalikumbuka kwa haraka ni ile tukio kati ya yeye na Peter Cech ambaye amekuwa, nafikiri unaelewa ile story. Lakini pia tukio la pili ni combination ambayo alikuwa nayo kati ya yeye na Javier Mascherano kunako klabu ya Liverpool kabla ya Mascherano kuuzwa Barcelona na yeye kwenda Real Madrid. Ila tukio kubwa ninalolikumbuka kuhusiana na Xabi Alonso ni lile teke, ile kiki alipigwa teke moja kubwa sana Na De Jong kunako fainali ya kombe la dunia ile mwaka 2010. Xabi Alonso kwenye upande wake wa pili anafanya vizuri sana na klabu yake ya Bayer Leverkusen. Tuseme Xabi Alonso anakuja kuvaa viatu vya kina Pep Guardiola ambao wamecheza mpira, at the same time wamefanya vizuri kwenye career ya ukocha.
Bwana, mpira bwana una raha sana. Mpira umeweza kutupa raha ya kina Xabi Alonso, kina Steven Gerrard, Frank Lampard, Xavi na wengine wengi. Sasa hivi hao wote niliowataja wameshaingia kwenye career ya ukocha. Gerrard yupo zake Saudi Arabia huko, Lampard akahangaika hapa na pale Chelsea, lakini tunaona Xabi Alonso ndo huyu hapa Leverkusen.
Ameanza, yani kaanza tu kaanza vile.
Ndo kaanza na kaanza vizuri. Anaichukua hii timu msimu uliopita ilikuwa kwenye relegation zone huku kabisa, walikuwa wanashuka daraja. Lakini akaichukua hii timu kwa moyo wake mmoja, kwa jinsi ambavyo amepata experience tofauti tofauti chini ya Don Carlo, makocha wengi sana, Rafael Benitez, makocha top top managers. Na ameweza kuifanya hii timu sasa hivi imeshika nafasi ya kwanza ikiwa na pointi zake 35 pale Bundesliga. Unajua sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo naamini mchezo wake ambao umeufanya timu iweze kucheza counter attack style of play ni ndio ambayo inaweza kuwasababishia iwe timu tofauti kidogo. Nitaenda moja kwa moja kutokana na muda, sababu gani labda zinaweza kumfanya ukocha akawa na future nzuri pia. Matumizi yake ya fullbacks ambao wanapiga kazi kweli kweli. Tunamzungumzia Alejandro Grimaldo pamoja na Frimpong, Jeremy Frimpong. Hawa wanacheza left back na right back respectively. Lakini hawa kwa ujumla tu hawa wawili wamechangia magoli 24 mpaka sasa hivi hizi mechi 18 ambazo wameshacheza katika mashindano yote. Grimaldo yeye akiwa amefunga magoli 9 na kutoa pasi 5, lakini Frimpong yeye amefunga magoli 6 na kutoa pasi za magoli 8. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kuanzia huko kama mabeki tu wanafunga, huku mbele tunaenda inakuwaje. Katikati kuna kijana mmoja ambaye mimi naweza nikamuita the most talented player kwenye hichi kikosi. Huyu bwana anaitwa Florian Wirtz. Kama unakumbuka ukicheki game kadhaa za Ujerumani timu ya taifa unaweza kuwa unamuona. Sasa hivi anafanya vizuri sana. Magoli yake 6 na assist 10 zinawezesha hii timu kucheza kwa kiwango cha hali ya juu. Wirtz ni mchezaji ambaye ana vision kubwa, lakini pia ni mzuri sana wa kufanya dribblings. Mipira ipotei akiwa kwenye safu yake. Lakini pia sambamba na hapo kwenye hiyo kiungo kuna mwamba mmoja alitoka Arsenal huko. Alihakikisha timu inakuwa ya pili, lakini kafika huku nyimli nikataa kataa huku naenda kupiga kazi Ujerumani.
Xhaka, Xhaka.
Granit Xhaka kama ambavyo umesema anapiga kazi kweli kweli. Jamaa ndio ambaye anahusika na kuwin mipira, ground duels, nazungumzia na aerial duels, lakini pia wa kusupply hiyo mipira kwenda mbele. Hana namba kubwa, lakini kazi yake imemfanya msimu huu acheze mechi zake zote. Unaona, mbele tuna mwamba Mwafrika huyo Victor Boniface, bonge moja la striker. Pamoja na kufunga magoli tu, pamoja na kufunga magoli tu, lakini ni mchezaji ambaye yuko strong sana. Nazungumzia physical strong, lakini pia namzungumzia pia akiwa na hata dribbling pia yuko vizuri na ana ball control, tofauti na mastaa wengi ambao unawajua wewe wanacheza namba 9. So kwa ufupi, Leverkusen hii naamini kabisa inaweza chochote kitu inaweza kubeba, kwa sababu huku Europe inafanya vizuri, lakini pia Bundesliga anashika nafasi ya kwanza pale katika msimamo.
Sawa, mmemsikia vizuri kabisa ndugu yangu mtaalamu wa kubamiza bodi anafunga hivyo kwa Xabi Alonso, na zipo tetesi pia, inasemekana kwamba yeye anaandaliwa kwenda kumrithi Don Carlo kule Santiago Bernabeu. Tumemalizana na habari za michezo ambazo zimefanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania na sasa hebu tukahamie huku tunaongelea michezo sana football kidogo kwa uchache sana.
Kwa ufupi, yani taarifa.
Kwa ufupi sana. Max Verstappen anafanya vizuri sana kwenye michezo ya langalanga.
Yeah.
Nini ubora wake uko wapi?
Naweza nikasema ni mentality. Kwanza alikuwa ni kijana mwenye bahati sana. Alitoka kwenye timu yake mapema tu, lakini ghafla, yani ndani ya mechi 4 za mwanzo 2016, yani akawa amefanya mbio 4 tu za magari, akaingizwa kwenye Red Bull Racing. Red Bull Racing timu ambayo anaitumikia mpaka sasa hivi. Kipindi kile alikuwa chini ya uangalizi wa mwenzake, kwa sababu wa mashindano ya langalanga kunakuwa kuna ni timu ambayo inakuwa na drivers wawili.
Drivers wawili hao.
Alikuwa na Daniel Ricciardo, akapata experience ya kutosha. Lakini wakati huo akawa anatazama kina Lewis Hamilton wapinzani wanaochezea Mercedes huku Benz. Wanafanya nini? Unajua kina Valtteri Bottas wanafanya kitu gani? So hayo yote akawa ameweza kuyacombine, akasema kuanzia 2021 mtanikoma. That's what tunaweza kuona kuanzia 21, 22 mpaka sasa hivi 23 kabeba ubingwa huo wa Formula 1 kama overall mwenye points nyingi zaidi, akiwa kwa mfano 2023 ameshinda mbio 19 kati ya zile 25 kama sikosei ambazo huwa wanakimbia, na hii ya mwisho kabisa Abu Dhabi Grand Prix ambayo ameweza kuimalizia. So ana future kubwa. Sababu pia nyingine ni bado ana umri mdogo, kwa kichwa chake kipo, yani yuko vizuri physically pamoja na mentally. Niseme tu future yake iko vizuri, tumtazamie pia kwenye Formula 1 2024.
Sawa, tumalize na ile NBA kwa maneno machache sana. Lakers anafanya nini huko?
Lakers bwana, kuna tournament imeanzishwa mpya kabisa inaitwa NBA in In season tournament haikuwepo, ni mwaka huu imeanza. Lakers ameweza kuonyesha ubabe wake bwana, kwa sababu ameweza kuingia fainali sasa hivi na atakutana na Indiana Pacers. Nachopenda kuzungumzia ni kuhusiana na LeBron James ambaye usiku wa leo ameweza kuwatandika Pelicans kwa points nyingi, siwezi hata kuzitaja hapa, lakini yeye cha msingi ni kwamba ameweza kufunga vikapu 30, ametoa rebounds 5 na assist 8, na hivyo kuwa mchezaji wa kwanza kabisa ambaye amefunga hizo vikapu zaidi ya 30, rebound zaidi ya 5 pamoja na assist zaidi ya 5 katika yani chini ya dakika tu 23, afu akamtia sabu amemaliza. Ndio mchezaji wa kwanza katika hiyo historia. Sio kitu cha kitoto Alpha. Points 30 chini ya dakika 33, chini ya dakika 23. So keep it up. Tarehe 20 macho yote yawe katika huo mchezo wa finali. Yaani ligi inaendelea lakini kuna hiyo in season tournament. Pelicans dhidi ya Lakers.
Ongea na ndugu zako kabisa kwa sababu ndo tumemaliza.
Yeah, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, TikTok pia unanipata kupitia Zakcha. Nifuatilie huku tuongelee michezo, nifuatilie huko pia tuzungumze mambo mengi, niulize swali lolote kama hujaelewa kuhusiana na NBA in season inaendelea, kipi ambacho hujaelewa nitakujuza vizuri sana. Usisahau tu tufuatilie pia kupitia TBC2 online, Instagram, Facebook na Twitter, Alpha Abda.
Sawa bana, kwa niaba ya wenzangu wote alikuwepo hapa kibabu cha michezo, mtaalamu wa kupiga pasi mali ambaye yeye pale mjini Instagram anapatikana kama cha michezo underscore. Kwa niaba ya wenzetu wote kwenye kamera alikuwepo ndugu yangu Magari akishirikiana kwa karibu kabisa na Icon, huku mchanganya picha ni bwana Bernard Mukasa akishirikiana kwa karibu kabisa na akina Kazoka, bila ya kumsahau Pasco Mutaremwa na Raji Studio, huku upande wa sauti alikuwepo ndugu yangu Goodluck Silent. Kwa niaba ya wenzetu wote hao, mimi naitwa Alpha Abdallah 16 box to box midfielder maestro, nipe pasi mbovu nikupe nzuri. Tukutane Ijumaa ijayo. Bye bye.